Jambo na karibu mtazamaji wa VOT Media. Siku hii leo ni kujuze kuhusiana na mtoto aliyezaliwa na DNA ya watu watatu. Mtoto wa kwanza aliyezaliwa na DNA kutoka kwa wazazi watatu amezaliwa nchini Uingereza, na utaratibu huu ulifanyika ili kuzuia magonjwa ya kurithi kutoka kwa wazazi wake wawili. Kwa hiyo madaktari waliona ni vizuri kutumia mbinu ya matibabu ya mitochondria donation MDT yanayosaidia kumzuia mama kumrithisha mtoto magonjwa sugu. DNA ya mtoto huundwa kwa kutumia DNA ya mama na baba ambayo hutengeneza sifa kuu kama vile tabia zake, personality pamoja na rangi ya macho. Lakini kwa upande wa mtoto huyo alipewa kiasi kidogo cha DNA ya mitochondria iliyotolewa na mfadhili wa nje, kisha utaratibu ukafanyika kwa njia ya IVF ambapo yai la mama likarutubishwa na mbegu ya kiume kwenye maabara na kurudishwa kwenye tumbo la uzazi la mwanamke ili kukua na kupata mtoto. Ikiwa DNA ya mitochondria itakuwa na tatizo, changamoto mbalimbali zinaweza kusababisha kifo sambamba na matatizo ya moyo, ini kushindikizwa kufanya kazi, matatizo ya ubongo, upofu na pia matatizo ya misuli yanaweza kumkumba mtoto huyo. Mara nyingi magonjwa yanayotokana na hitilafu kwenye mfumo wa DNA hayatibiki na kuathiri takribani mtoto mmoja kati ya watoto 6500 duniani kote, na hivyo njia hiyo imeundwa ili kuzuia mtoto kuwa na kasoro ambazo wataweza kusambaza kwa vizazi vijavyo na uwezekano wa kuondoa magonjwa hayo mabaya milele. Ingawa kwa Uingereza hii ni mara ya kwanza, lakini sio mara ya kwanza kwa duniani kisa hiki cha kipekee, kwani mwaka 2016 nchini Mexico alizaliwa mtoto wa kwanza aliyeundwa kwa DNA kutoka kwa watu watatu kwa usaidizi wa timu iliyotokea jijini New York nchini Marekani. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la VOT_media. Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.